أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu anasema katika surati Rum, Alif Lam Mim, ghulibati Rum, Warumi wameshindwa, fi adna al-ardhi, katika nchi ya karibu, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao Warumi baada ya kushindwa watashinda. Fi bid'i sinin, katika miaka michache ijayo. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, amri ni yake Mwenyezi Mungu kabla na baada. Wa yawma idhin, na siku hiyo watakaposhinda Warumi, yafrahu almu'minun, waumini watafurahi. Hizi ni aya katika Suratul Rum, aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Katika somo letu lililopita tulianza kusoma sura hii na hasa aya ya kwanza, Alif Lam Mim. Tukasema herufi hizi zinajulikana kuwa ni alhurufu almuqatta'a, herufi zilizokatwa katwa. Tukaeleza maana kadhaa ambazo zimesemwa na maulamai. Maana ya kwanza tulisema kwamba maulama wengi wamesema kuwa Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu anajua muradi wake. Wakaongeza na kusema kwamba ni katika al-ayatul mutashabihat, katika aya ambazo zinabeba nyuso nyingi, zinaweza kufanana na maana nyingi, ndiyo maana ya mutashabihat, kwa sababu tumesema neno linatokana na shibhu, shin ba na ha, mutashabihat. Na tukaona kwa mujibu wa Qur'ani kwamba sio lazima iwe tunafahamu kila kitu ndio iwe tutanufaika nacho. Sisi hatujui maana yake, lakini faida ipo, na kwamba wanaoziandama aya hizi ili wajue undani wake, wajue tawili yake, ni wale ambao fi qulubihim zayghun, wana upotovu katika mioyo yao. Na Mungu anasema kwa mujibu wa watu hawa kwamba la ya'lamu ta'wilahu illa Allahu, wakaweka nukta, hajui undani wake, taawili yake, illa Allah. Lakini wale waliobobea katika ilmu, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna kullun min indi rabbina. Tafsiri ya watu hawa ni kwamba hata wale wenye ilmu waliobobea katika ilmu Wanasema hivi, tumeamini hizo muhkamati na mutashabihati kwa sababu kullun min indi rabbina, zote zimetoka kwa Mola wetu mlezi, si lazima tujue maana ya kila kitu. Tulionyesha maelezo marefu katika maana hiyo ya kwanza. Maana ya pili tulisema ni changamoto, ni tahaddi, ni challenge kwa wanaosema kuwa Qur'ani sio Kiarabu fasihi na wala si maneno ya Mtume, na kwamba maana yake ni kuwa hiki Kiarabu si kimetokana na herufi ambazo ni kama alifu, lam na mim, alfabeti za lugha ya Kiarabu. Na tukasema kuwa aina ya herufi zilizotajwa katika sura 29, mwanzoni mwa sura 29 zilizoanza na herufi sampuli hii, idadi ya aina ya herufi ni 14, yani nusu ya herufi za alfabeti ya lugha ya Kiarabu ambazo ni 28. Kwa hiyo Mungu ametoa sampuli 14 kwamba bwana, herufi hizi alif, lam, mim, ka, ha, ya, ain, sad, ya, sin, ta, ha, qaf, nun, 14 katika 28 zimetajwa kama sampuli ya kwamba je, hiki Kiarabu hakijatokana na alfabeti hizi? Hiyo ni maana ya pili. Maana ya tatu tuliosema ni muujiza uliokuwepo katika kutaja asmaul hurufi, majina ya herufi, kwa sababu tukasema anayejua majina ya herufi ni yule ambaye amekwenda shule. Yani watu wanazungumza lugha wote, allamahul bayani, Mungu kamfundisha mwanadamu ubainifu, anaweza kutamka, kusema, lakini kujua yale maneno yameundwa na viambishi gani inahitajia awe amekwenda shule. Ndio tukasema kwenye Kiswahili tunalo hilo, ambiwa viambishi tamati vya nafsi, viambishi awali vya nafsi, viambishi awali vya wakati, viambishi tamati. Anayesema maneno haya amekwenda akasoma, lakini mujarrad wa kuzungumza, kila mmoja anazungumza. Sasa huyu Muhammad ambaye kwa ijmai ya Makureishi makafiri hakuwahi kupiga goti akasoma kwa yoyote, anajuaje majina ya alfabeti za Kiarabu? Kwa hiyo ilikuwa ni ijaz. Ndio tukasema kwamba na Mungu anasema wama kunta min qablihi, wama kunta min qablihi tatlu min kitabin, au wama kunta tatlu min kitabi, wama kunta min qablihi tatlu min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Hukuwa kabla ya hapo tatlu min kitabin, unasoma kitabu chochote kile wewe, Taurati, Injili na vingine, hukuwa ukisoma. Wala hukuwa takhutuhu biyaminika, unakiandika kwa mkono wako. Na lau ungekuwa kabla ya hapo unayajua haya, lartabal mubtilun, wale watu wa batil wangeingia na shaka kwamba maneno haya sio ya Mungu, ya kwako wewe Muhammad. Sasa tulisema ni ijazi, hapo ndipo tulipokomea. Nukta ya nne, wamesema baadhi kwamba ni muftatahu asmaillah, kwamba alif Allah, lam latif al-latif, mim al-majid, na wakasema hivyo katika herufi nyingine sampuli hiyo. Hii inatosha kuwa angalau tumepata picha ya makusudio ya hizi herufi, hurufu al-muqatta'a, ambazo zimejaa ndani ya Qur'ani katika sura 29. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema alif lam mim, akasema ghulibatir rum, Warumi wameshindwa. Hakutaja aliyewashinda, lakini historia inaonyesha ni nani aliyeshinda, ni nani aliyeshindwa, na maisha ya Waislamu wakati ule wakijua ni nani aliyeshinda. Ghulibatir rum, binau lilmajhuli, mara nyingine kwa sababu anajulikana yule muhusika.
Hakuna haja ya kumtaja. Hiyo ni moja katika sababu, sio? Kwa hivyo hakusema Mungu ghalabatil fursu arruma, sema ghulibatir rum, Warumi wameshindwa. Aliyewashinda nani? Ni Mwajemi. Mwajemi ni mtu jirani na bara Arabu, ndiye aliyemshinda Mfursi. Na haya mataifa mawili yalikuwa ni mataifa makubwa kwa wakati ule, na kipindi cha dunia kimekuwa kikipitiwa na mataifa makubwa mawili ambayo yanavutana. Karne ya 15 ilikuwa ni Wareno na Spain, Mwingereza na Mfaransa na wengine wote walikuwa hawataji. Wareno waliokuja huku kwetu kina Vasco da Gama na hata kina Christopher Columbus alitumwa na Spain. Kwa zama zile ilikuwa masuper power ni wa Maspain na Wareno. Sasa lakini wakati huu ambao tunaozungumzia katika aya hii ilikuwa ni Warumi na Waajemi, manake Wafursi. Mwenyezi Mungu katoa taarifa hiyo. Kiswahili wanasema kauli taarifa. Kisha Mungu akaendelea akasema, fi adna al-ardhi, hawa Warumi wameshindwa katika nchi ya karibu. Nchi yenyewe ya karibu ni nchi gani? Taifa la Kirumi tulisema jana kwamba lilikuwa ni taifa kongwe lenye umri mrefu, lilianza kukua kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Mpaka anazaliwa Nabii Isa lipo, mpaka fitna alizokuwa akifanyiwa Nabii Isa na baadhi ya watu, akafikia hadi ya kusema mali Kaisar fahuwa li Kaisar wa mali lillahi fahuwa lillahi, kwamba ulitaka kumtilia fitna za kisiasa kwamba vipi kuhusu kulipa kodi. Walitarajia ataibuka akasema, bwana msilipe kodi, kodi anapewa Mungu tu zaka. Nabii Isa akang'ang'ua akamwambia, bwana ya Kaisari mpeni, lakini na ya Mungu msiache. Kwa sababu Kaisari alikuwa ni mfalme, ni taito ya ufalme. Kwa hiyo Nabii Isa kazaliwa, taifa la Kirumi lina umri mrefu sana, lakini kufikia miaka 300 na kauli ni nyingi, lakini 380 ni kauli yenye nguvu. Palitokea hiyo ndoa baina ya kanisa na nini na dola, ndio pakawa panaitwa Roman Catholic Church. Jana tumedokeza. Ili mradi ni kwamba hawa Warumi waligawanyika katika majimbo mawili makubwa. Jimbo moja lilikuwa la mashariki na lingine ni la magharibi. Jimbo la mashariki, la magharibi taban lilikuwa ni Ulaya na kitovu chake hasa ni Roma yenyewe. Lakini hili la mashariki, jimbo la mashariki makao yake makuu yalikuwa nini? Antiokia, maeneo ya Uturuki na Shamu ya kale. Shamu ya kale ilikuwa chini ya Warumi. Na hiyo Shamu ya kale ni ipi? Ni eneo la Palestina, Wazayuni leo hii hao Israel, eneo la Syria, Lebanoni yote na sehemu katika Jordan. Eneo hili ndio Shamu ya kale. Sasa hivi ukisema unakwenda Sham, Shamu ni sehemu ndogo tu katika Syria, inaitwa Shamu. Lakini kihistoria Shamu ya zamani ni nchi kubwa. Muawiya alipokuwa akitawala Shamu hakuwa anatawala eneo dogo. Umeelewana? Na majina yanatofautiana sana. Historia imebadilisha majina kutokana na watawala. Ukizungumza habari ya Mombasa, Mombasa ni jina geni. Mombasa ni Mvita. Ukizungumza Dar es Salaam ni miaka michache tu ilikuwa inaitwa Mzizima, yani mji wenye neema. Ukizungumza kuhusu hata bahari ya Hindi, haikuwa inaitwa bahari ya Hindi. Ilikuwa ukisoma vitabu vya zamani vya historia inaitwa Erythraean Sea, yani kama bahari ya Eritrea. Zamani wakati wa Waislamu wakitawala Spain miaka hiyo mpaka kufikia karne ya 15 mwaka 1400 na Atlantic Ocean ikijulikana kwa jina la Bahru Dhulumat, Bahari ya visa.